Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anoklepteto tumekutana kwa zote mazatu mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMJONS pamoja na Lavalava. Unajua Lavalava bana ni msanii ambaye wanamsema kwamba ni kama vile yani mziki kashajikatia tamaa. Hawamuoni tena akiwa kama vile mpambanaji, mwimbaji kama alivyokuwa mwanzoni, ila sasa hivi yeye amefocus nguvu kubwa amewekeza kwa mpenzi wake yule. Lakini siku ya juzi hapa aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram, aliweza kuonyesha kwamba amefuta posti zote, ambazo sio kuposti, lakini watu wakasema kwamba hajafuta, ameziachieve. Lakini pia akawa ameweka akaweka herufi T na J kwenye Insta story. Watu wakasema kwamba huenda ni ujio mpya unakuja hivi karibuni, maana akitaka kurudi huwa anatafuta kiki ya namna hiyo. Kwa hiyo wasema kwamba mwamba sio kwamba kaacha mziki, ila alikuwa ameamua tu kupumzika, lakini anataka kurudi rasmi. Sasa ROMJONS bana ameona amekaa kimya sana kwa muda mrefu, hamuelewi mwamba, hamuelewi kabisa. So kama sasa mbona mshikaji atoe nyimbo? Ana mashabiki wengi sana. By the way, of course ana mashabiki wengi sana tu kwa sababu kuna watu ambao wanampenda Lavalava. Ndio maana kwenye comments ukipita watamwambia kwamba Lavalava achia ngoma. Ana mashabiki zake tayari. Kwa hiyo kuna watu ambao wanampenda Lavalava kufa kuliko hata ambavyo wanampenda Diamond. Yaani mtu ashamchagua mimi pale Wasafi nampenda Zuchu. Mwingine anasema kwamba mimi pale Wasafi nampenda Mbosso. Mwingine anasema kwamba mimi nampenda Queen Darleen. Kila mmoja alikuwa ana mashabiki zake. Kwa hiyo Lavalava kwa sababu ana mashabiki zake, ROMJONS pia amekuja kumuomba hapa, amemuomba sana ajitahidi aachie ngoma kwa ajili ya mashabiki zake, kwa sababu wanamtegemea, wanatamani kupata burudani, lakini yeye ndio hivyo kashaamua kuwa bize na mzungu wake. Kila kukicha yeye yuko bize na huyo mzungu. Kwa hiyo ROMJONS ambaye ni official DJ wa Diamond, japokuwa siku hizi haonekani, zamani tulikuwa tumeshamuona, tulikuwa tumeshamzoea ROMJONS kila sehemu Diamond anapokuwa, hata kama ni show ya wapi, hata kama ni Uyole, hata kama ni Lupa, yeye anakuwepo kama DJ. Lakini siku hizi ni kama vile ROMJONS ana mishe zake zingine, na Diamond pia anaendelea na kazi zake kama kawaida na DJ wengine, unajua zile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Diamond sasa hivi na ROMJONS wamebaki kama vile ndugu, lakini kwenye masuala ya DJ huenda atakuwa amempumzisha kidogo na baadaye atarudi. ROMJONS amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram kwa story akasema kwamba mdogo wangu Lavalava, na wewe wasaidie nyimbo mashabiki zako kwanza, kisha utaendelea na mzungu wako, maana inaonekana uko busy sana na mzungu kuliko na kuwajali mashabiki zako. Kwa hiyo amemuomba sana kwamba mdogo wangu Lavalava, kama vipi achia ngoma yoyote kwa mashabiki zako, lakini baada ya hapo sasa ndio uendelee kuwa na huyo mzungu wako. Manake tunamuona yuko busy, mara utamuona yuko Zanzibar, yupo Kenya akizunguka na mzungu wake. Yale yale akina Harmonize ambayo ilitokea kwa kipindi kile yakapelekea mpaka Konde Boy akaamua kujitoa, kwa sababu naambiwa Sara alikuwa ni mke wake, alikuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo akamwezesha, akampatia pesa za kuweza kujiondoa pale Wasafi na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo huenda hata Lavalava siku moja akaja kujiondoa pale Wasafi, kwa sababu atakuwa amepata mwanamke ambaye anamwezesha financial, anampa pesa za kutosha, na akaona kwamba sasa mzee baba, hem tujikatae hapa tuondoke mazima, haina haja kuendelea kuwa hapa Wasafi kwa sababu pesa ambayo naipata hapa ni kidogo sana, wakati mimi mke wako naweza ku afford kukupatia pesa hiyo. Sasa baada ya kusema hivyo, ROMJONS huyo akasema kwamba kwani hata akaunti ya Instagram bado anayo? Yaani siku hizi huyu mwamba yupo yupo tu, yani mradi yupo. Kwa kwamba kumbe hatuna nyimbo, mtu yupo busy na mzungu, mara kalogwa, mara mzungu. Jamani, hata tuelewi sababu ni nini zinazomfanya ndugu yetu huyu atutenge kiasi hiko sisi mashabiki zake. Wanauliza, wanashindwa kuelewa ni nini kinachopelekea mpaka Lavalava anakuwa hivi. Umeshaambiwa ni mzungu, kwa hiyo inabidi muelewe mzungu ndo anafanya haya yote. Anafanya haya yote. Mwamba anashindwa kuwapatia mziki ambao mnautaka, yuko bize na mzungu kwa sasa. Sasa kwamba haina shida, yote ni maisha, kila mtu ana maisha yake. Msimpangie jinsi ya kuishi. Yeye ndo anajua uchungu, anajua uchungu wa kazi. Kwa hiyo mimi nawaambieni tu, mwacheni afanye kila ambacho nafsi yake inamwambia afanye, wala msimpangie wala msimlazimishe apite kwenye njia zenu nyinyi ambazo mnazitaka. Okay.
Unasema kwamba labda akutoe wewe unayesoma hii comments. Wasema nyie watu tushamsahau kama kuna kiumbe anaitwa Lavalava duniani, basi aimbe hata kaswida tu maana sisi huku tumeshamsahau kabisa. Habari ya mjini ni kina Mbosso Khan na Zuchu na Diamond, muda si mrefu tutamsahau. Kwa maana yake sasa hivi watu wanakuambia wako bize na Lavalava, Aslay wako bize na Mbosso pamoja na Zuchu. Wasema kwani hunaga chaji ya simu, kwa hiyo zinaonekana kisamsing chako kinataka kuzima. Wasema kwamba ila nyimbo zake ni nzuri jamani, Lavalava anaimbaga vizuri sana. Asi shida ni nini jamani? Au ndo kulizika haraka kabla hata haujapata chochote tayari umesharizika. Kwamba anaimba vizuri lakini sasa ndo shida, hauelewi ni kwa nini anakuwa hivyo. Anakuwa wa hivyo, anawahi kama vile kukata tamaa mwamba baada ya kupata penzi jipya. Wasikombela nyimbo zake ni nzuri siku zote, napenda kusikiliza nyimbo za Lavalava. Kwa sababu mnataka wimbo ila akitoa hamsupport, kuanzia nyewe Wasafi hadi mashabiki, yani wote ni wanafiki tu. Lavalava mnamlilia atoe nyimbo, lakini akija kutoa hata support yenu haionekani, wote mnajiweka mbali naye. Sasa ndo nini? Bora back tu hivyo hivyo. Kama yuko busy na mzungu aendelee kuwa busy na mzungu na sio kuleta mziki wakati support hatoipata hata akiachia nyimbo 100. Wasa kwamba tangu apate mzungu jamani, hapa kikweli hapa Kenya kwetu hatumsikii kabisa. Yani sijui kalogwa na nani huyu kijana. Alikuwa ni msanii wangu pendwa, lakini ndio hivyo sasa, mapenzi yamempeleka puta, yani kiasi kwamba sasa hivi haoni tena haoni raha ya mziki zaidi ya raha ya mapenzi ambayo anaipata kutoka kwa huyo mzungu wake. Sasa kwamba kabisa yani sasa hivi mwamba mziki ni kama vile hafanyi tena, yani mziki ni kama vile ameamua kupotezea kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasa kwamba kwani shida ni nini jamani? Mwacheni tu. Kila mmoja anapambana na maisha yake. Yeye ni yeye, mwacheni apambane na yeye na maisha yake. Hivyo tu, nadhani hamna shida yoyote. Akasema kwamba shida hamna, kila mtu apambane na maisha yake. Yeye kama amepata mpenzi mwacheni enjoy. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wako kutoka hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo ja akibless. Ciao.